Nataka niseme moja la mwisho, nalo ni kwa ndugu zetu wanaotoa huduma, madaktari, wauguzi na wafanyakazi wa afya kwa ujumla. Majengo ni sehemu moja tu, huduma ndio sehemu ya pili muhimu. Tunakuombeni ndugu zetu madaktari, wauguzi na wafanyakazi wengine wa hospitali, sote tujitahidi kutoa huduma za hali ya juu. Leo watakuja watu hapa, lugha yako wewe muuguzi, ile lugha yako tu ni nusu ya matibabu. Ukiongea na ukimzungumzisha mgonjwa vizuri, unampa amani, unampa unafuu kabla hajapata hata hiyo huduma yenyewe ya tiba. Ombi langu, tuendelee kuhakikisha tunawahudumia wagonjwa wetu vyema. Hospitali tunaoifungua hapa Micheweni leo ni moja kati ya hospitali 10 tunazozifungua katika wilaya zote Unguja na Pemba, ukiacha wilaya ya Mkoani, kwa sababu Mkoani kuna hospitali kubwa pale Abdallah Mzee, na nia yetu ilikuwa ni kuifanya ile iwe hospitali ya wilaya kwa Mkoani. Na baada ya hapo kazi itakayokuwa imebaki ni hospitali za mikoa. Tumeshaanza na mkoa Mjini Magharibi Unguja, tutaendelea na mikoa iliyobakia na hatimaye tutakuwa tuna hospitali kubwa ya taifa katika eneo la Binguni. Hospitali hiyo ya taifa itatoa huduma zote za kibingwa. Tukishaikamilisha hiyo, na nakupeni habari njema kwamba fedha zake zimeshapatikana, hakutokuwa na sababu ya kumpeleka mtu yoyote kutoka hapa Zanzibar kwenda bara au kwenda India au pengine popote. Kazi yote tutaimaliza hapa hapa. Hii ndio nia na madhumuni ya serikali yenu ya awamu ya 8, kwamba tuweke huduma bora za afya ziwe na rufaa inayoeleweka, kuanzia kina mama na watoto mpaka huduma za upasuaji mpaka huduma za dharura mpaka sehemu ya kuhifadhia maiti, vyote vimekamilika. Na bahati nzuri nimetoka kuzindua vile vile gari ya wagonjwa maalumu kwa hospitali hii. Haya yote haya yana lengo la kufanya huduma zetu za afya katika maeneo yetu ziwe bora zaidi.